Leo nimekuja kuzindua madarasa mawili ya shule ya msingi Suye. Kama tunavyofahamu, nchini mwetu kuna mifuko mbalimbali ya uwezeshaji wa wananchi ukiwepo huu wa TASAF. Na TASAF kwa jiji la Arusha kwa mwaka jana 17 18 mwaka wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.3 ziliweza kutumika kwa ajili ya miradi mbalimbali katika wilaya hii ya Arusha, ikiwemo pamoja na mradi huu ambao umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania kama milioni 44, madarasa mawili na madawati yake na meza za walimu. Kwa hiyo kimsingi nishukuru sana Ofisi ya Rais kupitia mradi huu wa TASAF kwa kuendelea kuisaidia jamii ya watu wa Arusha. Na TASAF wana component mbalimbali, wana zile za kusaidia kaya maskini, wazee wasiojiweza wale na kadhalika. Lakini kwa mradi huu wenyewe utakwenda kusaidia shule hii ya msingi kwenda kupunguza changamoto ambazo zimetokana na elimu bila malipo, yani kwamba wanafunzi ni wengi madarasani, hakuna uwiano sawa kati ya mwalimu na wanafunzi. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunategemea sasa walimu watakwenda kupata motisha wa kwenda kufundisha wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wengine watagawiwa kwenye haya madarasa. Kwa hiyo hivyo kufanya kazi ya ufundishaji na kujifunza kuwa rahisi sana. Na niombe tu walimu na watu wa Arusha tuendelee kutunza haya madarasa ili iweze kufaidisha vizazi na vizazi, na tukiweza kusaidiana kwa pamoja. Na mwaka huu wa 18 19 kwenye shule hii kutakuwa na uendelezaji wa kiwanja cha mpira na kuweka fence, uzio kwa ajili ya shule hii. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia TASAF jamii yetu itakwenda kukombolewa kwa namna moja au nyingine. Lakini uwanja huu utatumika sana kwa ajili ya kulisha hizi kata tano. Kuna kata ya Ngutoto, Moshono, kata hii ya Kimandolu, Baraa na ile ya Moivaro. Kwa hiyo tunategemea uwanja huu wa kisasa utakwenda kusaidia wananchi wetu waweze kupambana na magonjwa yale ambayo hayaambukizi kama magonjwa ya shinikizo la damu, kisukari na kadhalika. Kwa hiyo mradi huu utakwenda kutusaidia kutoka hapa tulipokwenda mahala pazuri zaidi kiafya na kiakili. Taratibu walengwa ni wengi sana, lakini serikali kama tunavyofahamu ni masuala ya kibajeti, inasaidia pale inapoweza, na kinachotakiwa ni wananchi wenyewe inafanyika kikao cha mtaa, wananchi wenyewe wanawatambua wale watu wasiojiweza, wanawapendekeza, alafu mapendekezo yanaenda halmashauri, alafu makao makuu ya TASAF. Kwa hiyo walengwa ambao bado hawajafikiwa, nitoe tu maagizo kwa watu wa TASAF wahakikishe karibia mitaa yote inafikiwa na huu mpango wa TASAF, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanalalamika, lakini kwa maeneo mengi wamejitahidi. Tatizo kubwa ni kwamba ni masuala ya kibajeti. Wananchi wengi wanahitaji sana misaada, lakini serikali haina huo uwezo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba wananchi waendelee wajikwamue kiuchumi, wasiendelee kutegemea TASAF, maana TASAF tunafadhiliwa na wenzetu wa OPEC. Kwa hiyo hii mambo ya kufadhiliwa hatujui kesho inakuwaje. Kwa hiyo
Jiji la Arusha tumetekeleza miradi mingi kupitia TASAF, lakini pia kupitia OPEC awamu ya tatu. Miradi kupitia TASAF ni uhawilishaji wa fedha ambao tunahawilisha kaya zaidi ya 4,000 na mpaka sasa tumetumia zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka wa fedha 17 18 na huu 18 19 ndio tumeanza kwa awamu ya kwanza. Lakini pia tuna miradi mbalimbali. Miradi tuliyotekeleza ni miradi ya ajira za muda ambayo tumejenga vivuko mbalimbali kama tulivyopita tumeweza kuviona, lakini pia tumejenga madarasa haya tuliyozindua leo ni moja ya mfano wa madarasa. Tuna nyumba za walimu tumejenga kule Korona pamoja na shule ya msingi Maweni, na tumejenga mabweni. Tunajua bweni la albino pale Arusha School, lakini tuna bweni la albino kule Korona Sekondari. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo tumeweza kuitekeleza na miradi yote imekamilika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hizi kata mbili, kwa kata ya Daraja Mbili tumeweza kutoa karibu milioni 8, kata ya Sombetini milioni 8 na point, na kata ya Daraja Mbili tumeweza kutoa zaidi ya milioni 5 kwa mitaa 8. Endelea na malipo, kesho tutakuwa hapa kata hii Kimandolu Na kata zingine kama Olorien na Moshono. Kwa hiyo tunaendelea na malipo kwa kata 70. Tuko katika mitaa 70 jiji la Arusha, kati ya mitaa 154. Mtu ambaye una pesa unaweza ukakiona kwamba kile kiasi ni kidogo, lakini 20,000 kwa kaya ya mtu mmoja ni kiasi kikubwa sana, na tunaona tumezunguka, tunaona wengi 20,000 ile ameanzisha miradi midogo midogo, na sasa hivi ana uwezo wa kula milo mitatu, ana uwezo wa kupeleka watoto shule, ana uwezo wa kuvaa, ana uwezo wa kuaminika katika jamii. Hata akiwa na shida, akienda mahali kwenye kikoba, ana uwezo wa kukopa kwa sababu ana kipato.